Katuma 60,000, alitumwa? Alitumwa. Mimi naongea nimenyooka, nimenanyosha maelezo, alitumwa? Alitumwa, nauliza alitumwa. Si ndio hapo, jiwe jiulize alitumwa. Mbona kuna watu wananitumia hela wewe? Jana nimetumiwa 100,000 na dada yangu Kibomba kula. Mbona hawaji kuongea ongea? Na wapo hata TikTok hawana hata muda kupanda live yangu. Kaeta TikTok kwa hasira. Sasa kama ulikuwa unatoa hela zako kwa mapenzi, umemtumia mamangu hela kwa mapenzi, huwezi kuja kumuongea mamangu TikTok kwa hela. Hela ulimpa mwenyewe, ni sifa yako, kielele chako ndio kilichokufanya ukatuma hela. Ni sifa yako. Mimi uliona mamako nimemtumia hela mamako, yani nimegombana naye nikamtumia mamako hela. Efu unakuja kumuongelea mamangu kitimoto, si wewe mwenyewe, wewe mwenyewe ndio uliotuma.
Sema kabila lake inamruhusu kuwa na masifa. Sifa gani?
Hapo alijua mimi nitakataa. Mimi sikatai. Yaani mimi kama kitu cha kweli nasema. Hapa ingekuwa mtu mwingine muongo, alivyokuwa anapeana hela na mamangu mlikuwepo. Mlikuwepo, si amkuwepo, ningekataa, ningesema jamani sio kweli hajamtumia mamangu hela. Mimi mwenyewe hajatumia hela, lakini mimi ni mzee wa kunyoosha. Mimi naongea ukweli, umemtumia mamangu 60,000 kwa kujipendekeza.
Mafuta ya kula.
Ni nyege zako, sio mimi sikukutuma. Na mamangu alikwambia usimuongelee kwa aina yoyote. Hasa unamuongelea mamangu kwa kufanya nini? Mimi nikisema niongea mama yako hapo utakaa wewe?
Mafuta ya kula.
Yameisha.
Kidogo.
Mimi nikisema nije kuongelea wewe na mama yako, familia yako yote nikaleta hapa, wewe utakaa TikTok wewe? Eti nikuulize tu swali kama uko hapo unasikia. Nilete mambo yako ya mama yako, familia yako, kila kitu nikilete hapa. Wewe utafungua macho yako kweli wewe? Lisura lako wewe utaliweka wapi hilo lisura lako? Ni mazito, yanatisha.
Unajua mafuta yako kidogo.
Nikisema niyabwage hapa pa, ndio ujue mimi mzako natumia akili na siwezi kuongea. Mdomo wangu naufunga, ila endelea. Hii kauli yangu isikie kwa vizuri tu. Endelea. Kwa hayo ya familia yako hata yanihusu, siwezi kuongea, ila endelea. Sijawahi kuongea uongo hata siku moja. Endelea. Morris kaja kaongea ukweli. Sawa, eh? Kanijua kabla yako. Na alikuwa ananiheshimu, hajawahi kuniomba uchi kama alivyokuomba wewe muonyeshe. Ananiheshimu, hajawahi kuniambia upuuzi mimi. Ananijua kwanza mimi akili zangu zimepinda. Akili zangu mbili. Morris ananijua vizuri tu, Kibomba akili hana. Na siku ile nilipokutetea hela akaamua kuiacha kwa sababu yangu. Hela sikupi na una hela unaonidai. Unidai hata 100. Mimi nachezesha mchezo, tuanzie hapo. Huna hela unaonidai kuanzia leo, yani ndo nakupa hiyo. Huna hela yoyote unaonidai. Nachezesha mchezo na kikoba mimi. Ehe. Hebu nisaidie. Huna hela unaonidai. Sasa nenda kokote unapotaka, fanya chochote unachotaka. Hunidai. Mimi ni kijumbe. Mimi ni kijumbe. 500,000 yake ipi? Aliituma kivipi? Ilikuwa wapi? Nakuuliza wewe unaniambia 500,000 yake ipi? Ilikuwa wapi? Kwenye simu ya nani? Ingekuwa yake singekuwa kwenye simu yake. Haya sasa.
Usijichoshe sana dada.
Kaitaka 500,000 yake na voice ipo. Yaani mimi natunza. Yaani mimi namtunzia kila kitu. Kasema nataka 200,000 yangu. Hiyo nyingine, yani kila kitu my friend. My voice unamtumia mamangu yote ipo. Sawa eh? Ipo. Aende akanifunge, si aende hii? Kwani kuna shida gani? Aende, aende. Aende. Aende vizuri tu. Kasema atakupeleka sento. Sasa sento mimi sishaenda, labda nipeleke Oysterbay kidogo afadhali kwa sababu sento mimi nishalala mule. Na najua mazingira yote yale. Ndani kule chini nakujua vizuri tu kulivyo. Hivi kwa maisha yangu mimi natishwa polisi. Yaani natishwa polisi kwa kupelekwa polisi. Hebu tuache tu masia. Yaani kwa maisha yangu haya unanitishia kabisa polisi.
Tuongee tu kweli TikTok mnaonijua. Yaani kabisa unakaa. Nawapa pole. Pole sana. Alipelekwa Nikolo. Hey! Ai, haya wakujaze shoga yangu. Wanaanzaga wao afu akiwakuta. Sasa hizo ndo siri ulizotoa. Yaani hizo eti sitaongei tena, sitaongea tena. Yaani hapo ndo umetoa siri zangu sasa. Eti na kesi ya madai sio polisi, kesi ya madai mahakamani. Labda nikuelekeze. Unanidai, nyosha mahakamani moja kwa moja. Chukua barua hivyo ndo nakuelekeza hadi step and step. Nakosea. Niite Dogolima. ISPI. Wewe unaniletea uchizi mimi hapo mwanzo nishachizika kitambo. Ni mwendo wa Logorema. Ulijitumisha mwenyewe. Yaani wewe usiletee hiyo 200,000 yako hiyo, hiyo imerudi. Usiletee kabisa. Yeah. Mimi nilikukopa au nilikufanya nini?
Umenipendelea.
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 Kwa utajiri gani uliokuwa nao shoga yangu? Kwa utajiri upi?
Tajiri kikuu.
Eti nimeachwa na bwana wangu, alikuwa ananisaidia kwa sababu yako. Mwanaume anaweza kukuacha kwa sababu ya mtu? Kwa sababu ya maneno ya mtu, mwanaume anayekupenda?
Hawezi. Hauniwezi tajiri. Nitafuta kuibonda bonda.
Mwanaume anayekupenda anaweza kukuacha kwa sababu ya mtu?
Kwani wewe ndio uliwaunganisha?
Hapo sasa hapa ndo niulize. Wewe kaungane na maadui zangu. Mwenzako nishazoea watu waliungana karibia 90. Ngoma ikadunda. Kwa wewe kaungane, kafanye vyote unavyovifanya, nachokupa tu ni pole kwa sababu. Sasa mimi nikitaka kuomba hivi, ngoja niulize swali. Hivi mimi nikitaka mtaji wa kufanya biashara mimi nakosa? Mimi na watu, mimi sihangaiki kufanya si video call.
Hivi ajui ulishapewa mtaji? Ajui hilo.
Wewe sikiza, mimi mwanzo nikitaka kufanya hiyo biashara nataka kufanya mimi nafanya. Sijaiamua tu. Sio nikwambiaje yani. Mimi biashara sitaki, sijaitaka. Nikitaka mimi nafanya. Wewe fikiri paka nianze kufanya video call, sio nifanyaje huko ndo nifanyeje? Mbagala sijai kukanyaga. Mbagala nilikuwa naendaga polisi. Maturubai nilipeleka mule ndani maturubai nilikaa Mbagala. Labda hivyo. Si nimewapostia hapo deni lake nimelilipa. Kanidai jana, ngoja niwape story kwa wale ambao mlikuwa hampo. Labda niwaeleweshe maana wengine hamuelewi. Alinitumia juzi tulivyogombana. Ugomvi ulipotokea. Mimi nikamtafuta. Mamake aliniambia mtafute mwanangu na kuomba nimekupa mtihani. Mzazi akikwambia kiustaarabu unatakiwa umsikilize. Sawa, yule mama mimi, yani mama yake mimi simchukii. Mama yake mtu mwema sana. Mama yake love, yani mama yake love kwamba ana busara kishenzi yani. Yaani ana busara yule mama sijai kuona. Mama akanitafuta akaniambia mimi nakupa.
Sio kwa sababu unatoa sana.
Umeona? Akaniambia hivi, nakupa nanili mwanangu namtafuta simpati, naomba uende kaongee naye Kibomba, mnagombania nini? Nikamwambia mama 1 2 3. Akasema sawa mwanangu, nakupa homework nenda. Mimi sawa nikakubali. He, nimekubali naenda kwake. Sikupanda kumuongelea, nikakuta mtu ananiongelea. Hiyo mara ya kwanza ananiongelea. Oh, alikuwa alijiuza kwa 150,000. Sijui nini na nini, nikampigia mamake nikamwambia mwanangu unamuona ananiongelea na ulinituma? Na ulinituma? Akasemaje? Haina shida nitaongea naye. Sawa. Kaka ikapita hiyo. Juzi kati tu hapa. Nikaambiwa tena nimtafute. Mimi nikamtafute, nikamtafuta. Nilivyomtafuta nikamwambia wewe, kila mtu aishi kwa amani. Mimi sina ugomvi na wewe wala sikuchukii. Muulizeni. Hajaambia yeye, anawaambia mabaya tu. Kila mtu aishi kwa amani. Wewe ishi maisha. Furahi, enjoy. Furahi, enjoy. Umeona? Furahi, enjoy. Sawa, niko sina tamu ya kula. Sasa hivi naweza nikala kabisa hapa. Na nitakuwa na amani. Sijui nini na nini. Nikamwambia sawa rafiki yangu, mimi nakupenda, nikamwandikia.
Najua kwa nini nilifanya hicho kitu. Nitakuja kuambia baadaye sana. Akiendelea, nitakuja kuambia baadaye sana kwa nini nilifanya hicho kitendo. Basi nikamwonea huruma, basi akaisha. Basi akaisha, tukakubaliana tutaongeleana mpaka tarehe 6, tukutane kwenye vibaze, tuwe pamoja, tuwafanyie surprise. Watu washangae, ndio tulichoongea mimi na yeye. Hiyo ni juzi guys. Tukakubaliana tu vizuri. Akasema basi, nikamwambia mimi sitaki zawadi. Hiyo zawadi sio nataka kuniwekea sio chumbani, sio maputo, sio na nini. Mimi sitaki. Kama unaweza ni support kwenye party yangu, nataka nifanye hivi 1 2 3. Akasemaje? Sawa. Nikusupport shilingi ngapi? Nikamwambia wewe, tena sikumpangia hata hela. Nikamwambia wewe tuma ulichonacho. Elewa neno ni ulichonacho. Akasema basi sawa, haina shida. Mimi nakutumia 200,000. Tena mimi ushahidi wote ninao. Mimi nakutumia 200,000. Nikamwambia asante, nashukuru. Tunachati vizuri tu, usiniongelee hivyo. Akatuma 205,000. Kaingia pa. Ilivyoingia 205,000, mimi nikaiacha ile hela. Kama Mungu. Kama Mungu jamani. Sio kunaandikia vitu vya ajabu hapa. Umeona? Nikaiweka ile 200,000. Nilivyoiweka ile 200,000 pembeni. Tena message sio nionyeshe.